Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya leo ambayo ni siku ya Jumatatu, tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Bwana katutenge na uharibifu wote. Nataka nisome katika kitabu cha Kutoka sura ya 33, nitasoma kuanzia ule mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukatukumbuke ya kuwa taifa hili lote ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akaniambia, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa tumepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote katika walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Nataka tu tukaombe asubuhi ya leo ya Jumatatu ya leo, ya kwamba Bwana akatutenge na hila zote, Bwana akatutenge na uharibifu wote, tukapata neema mbele ya uso wa Bwana, na Mungu akatutenge na magonjwa, Mungu akatutenge na hila za uharibifu, Mungu akatutenge na uzito wa kila aina wa mambo yake, kwa maana ya mambo ya rohoni. Mungu akatutenge na uharibifu wa wote, tupate neema machoni pake. Nataka tuende mbele za Bwana tukajiweke wakfu kwa Bwana, sawa sawa na vile ambavyo imekuwa ni kawaida kabisa siku ya Jumatatu kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka tuende tuombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa rehema na neema na toba. Asante kwa vile ambavyo Bwana umekuwa mwema na mwaminifu katika jina la Yesu. Ninakushukuru kama vile Bwana uishivyo, vile ambavyo Mungu umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Na leo ni siku ya Jumatatu na ni wiki ya mwisho ya mwaka. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo unaiachilia ndani ya hii wiki ya mwisho ya mwaka. Ninajua adui anaweza akawa ameyapanga mengi ili watu wako wasifike katika mwaka mpya. Yamkini adui amepanga mambo mengi tusiufikie ule mwaka, lakini kwa rehema na neema zako na kwa ushindi mkubwa, Mungu aliye hai, tutafika, na kwa jina la Yesu tutafika. Kwa maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Nami e Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya hiyo Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunajiweka wakfu, tukatengwe Mungu aliye hai, kama Musa alivyosema, tutapataje kujua ya kwamba tumepata neema machoni pako? Lakini mimi na watu wako tukatengwe na yule mwovu. Mungu aliye hai, nami nakulilia asubuhi ya leo ya kwamba mimi na watu wako tukatengwe na uharibifu wa kila aina. Mimi na watu wako tukatengwe na hila zote za magonjwa. Mimi na watu wako tukatengwe na roho chafu za uharibifu wa nguvu za giza katika jina la Yesu. Mimi na watu wako tukatengwe na roho za ajali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Roho Bwana, asante kwa ibada ya leo, maana mimi na watu wangu hawa unaenda kututenga na uharibifu wa kila aina katika ulimwengu wa roho, uvamizi wa nguvu za giza, yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yajapotaka inuka, Bwana, wiki hii ukatutenge na mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Miangamizi ya nguvu za giza yaliyojipanga kuleta uharibifu hayatafanikiwa, kwa maana mimi na watu wako tunatengwa na hila zote za maangamizi ya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa maana adui ajapokuja kwa njia moja ndani ya wiki hii anaenda kusambaratika kwa njia saba. Ramani zote na ratiba zote za nguvu za giza hazitafanikiwa Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, unatutenga na hila za adui. Roho Bwana unatutenga na nguvu za giza. Roho Mtakatifu unatutenga na uharibifu wa giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naenda kinyume na uharibifu wote, plani zote za nguvu za giza, ramani zote za kichawi ninaziamuru kuharibika. Ninaharibu plani za giza, ninaharibu ramani za giza, ninaharibu mipango ya giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sisi Mungu aliye hai, ukatutenge na hila zote za giza kwa jina la Yesu. Tunajitenga na uchawi wa kila aina kwa jina la Yesu Kristo. Tunajitenga na kila aina ya uzito katika mambo yako, Mungu aliye hai. Uzito wa kuomba, uzito wa kusoma neno, uzito wa kutafakari neno. Ninajitenga mimi na watu wako katika hila zote za uzito katika jina la Yesu. Najitenga kwa jina la Yesu na roho chafu ya uzito wa kifedha, uzito wa kifedha katika jina la Yesu. Mimi na watu wako tunajitenga na huo uzito katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uzito wa furaha na amani katika ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi na watu wako tunajitenga na kujiweka wakfu mbele zako, tukatengwe na faraka zote katika ndoa, tutengwe na faraka zote katika mahusiano ya uchumba, tutengwe na faraka zote katika mipango yote ya ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, natamka amani, amani, amani. Wewe ni mfalme wa amani, umejifunua kwetu kama mfalme wa amani. Ninauliza mafuta ya amani yakamiminike kwa watoto wako. Ninauliza mafuta ya amani yamiminike kwa mtoto wako huyu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza na roho za faraka, ninaita amani, amani, amani. Mtoto wako ategemezwe kwa roho ya amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninategua mitego yote ya nguvu za giza, ninategua mitego yote ya magonjwa iliyotegwa na adui, ninategua mitego yote ya vifo vilivyotengwa na adui kwa ajili ya kuangamiza watoto wako. Ninabomoa vile vifo, ninaharibu vile vifo vya ghafla, ninaharibu roho za mauti ya kila aina, ninayabatilisha kwa damu ya Yesu, ninayabatilisha katika jina la Yesu. Maagano ya giza yaliyofanyika kuleta mauti hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Ninatangaza wewe ni mshindi na zaidi ya washindi. Hakuna mauti itakao kushikilia, hakuna magonjwa itakao kushikilia, hakuna ajali itakao kushikilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, na mtoto wako huyu anaenda kazini, yamkini bado hajapata likizo, yupo kazini kwa namna iwayo yoyote. Ninatamka neema na rehema unapoenda kazini, mipango yote, baraka zote zikaambatane na wewe katika jina la Yesu. Ukabarikiwa uingiapo na ukabarikiwa utokapo, ukabarikiwa kwa lolote unaenda kulifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wetu uliye hai. Baba, nasema asante kwa mafuta yako, asante kwa rehema zako. Ninaomba kwa ajili ya hata ya ndugu ambaye yupo nyumbani, yupo likizo, yupo na familia. Baba, katika jina la Yesu ninatamka mafuta yako ya furaha, mafuta yako ya amani, mafuta yako ya ushindi yakadhihirike ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukatembee kwenye furaha, ukatembee kwenye amani na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ukaifurahie likizo yako, ukatembee kwenye mafuta ya furaha katika likizo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya ndugu huyu ambaye yamkini anafanya biashara, yupo kwenye biashara yake na bado biashara inaendelea. Baba, ninatamka neema na rehema, ninatamka baraka za kuinuliwa katika biashara yako, ninatamka mafuriko ya wateja, ninatamka faida na si hasara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaitamkia faida ndani ya maisha yako, Kinyume na hasara naitamkia faida katika jina la Yesu. Ukatengwe na hila zote za adui kinyume na biashara yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaitamkia faida biashara yako kwa jina la Yesu. Natamka faida kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Natamka neema kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Basi kabla sija endelea, ninataka nitoe wito. Nina uhitaji pale kwenye mlima wa maombi. Tunatamani wiki hii ya tarehe 1 tuanze rasmi huduma pale kwenye mlima wa maombi, kwa maana ya kuanza kuwahudumia watu wanaofika pale wenye shida mbalimbali na mateso mbalimbali kwa ajili ya maombi na maombezi, na kuweza kuhudumiwa kama vile ambavyo tulikuwa tumepata maono hayo na Mungu mwenyewe. Na sasa nina emergency kwa ile hema kutania. Tunahitaji nyaya za kufanyia wiring. Tunatakiwa kuweka wiring ili tuweze kutumia pale mwanga uwepo. Kwa hiyo tunahitaji waya kama 10 hivi za kuanzia, ambazo kila waya mmoja, ile bunda moja ni shilingi 50,000. Sasa ninaomba niite wito huo, unaweza ukanipa hiyo kama zawadi yangu ya sikukuu. Kama ungeguswa kunipa zawadi, we nipe tu, fanya vyovyote. Mimi kiu yangu ni mradi ile kazi ya Mungu ianze kufanikiwa, tuanze kuombea watu, tuanze kufanya kazi ya Bwana, kuwafungua watu waliko katika vifungo na mateso. Nikwambie tu, watu wana mateso, watu wana mateso. Mimi ndio naelewa watu wana mateso sana. Vile unavyoenda kusimama na kuhusika katika kufanya huu mlima uanze kufanya kazi, wewe ni zaidi ya mshindi. Yaani jicho la Bwana litakuwa pamoja na wewe. Ninakuita kwa wito wa kimungu kabisa, na najua kuna mtu anaguswa hivi ninavyoongea. Natamani ufanye kitu kwa ajili ya ufalme. Najua uko kwenye sikukuu, yamkini akili yako yote imetekwa kwenye sikukuu, lakini pata picha yule aliye na anayeumwa wakati huu, kama sikukuu anaikumbuka, haikumbuki. Hebu nataka usimame, simama na mimi. Ninahitaji mtu mmoja anishike mkono kunisapoti kuihakikisha hii kazi ya Mungu inaanza. Ni state of emergency. Najua kabisa ya kwamba upo busy na mambo ya sikukuu na furaha zote za sikukuu. Hebu igawe furaha yako ya sikukuu kwa kuachilia chochote ambacho Bwana atakuwezesha tuweze kukimbizana. Natamani sana ndani ya hizi siku moja mbili tumalize, tuanze fundi atengeneze wiring ili tunapofika tarehe 1 kila kitu kiwe tayari na watu waendelee kuhudumiwa. Wapo watu wengi wanaosubiria huduma, lakini tunahitaji neema ya Bwana. Mungu wangu akubariki. Ninajua Bwana ana fedha zake mahali. Kama wewe Bwana anataka kukutumia, usiukaze moyo, achilia moyo wako, kwa sababu hakika yake jambo hili litafanikiwa. Lakini kama ndani yako unasikia Bwana anasema na wewe, simama na mimi, kwa sababu hakika kwa namna yoyote jambo hili la Bwana litafanikiwa. Maandiko yanasema chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Ni lazima hili jambo litafanyikiwa. Ni lazima tarehe 1 tutaanza huduma kwa namna iwayo yoyote. Kama Bwana anasema na wewe, ziteke hizo baraka. Usije ukakubali kuachilia baraka zipite. Simama kama Bwana unaona ndani yako anasema na wewe, basi simama. Kama unaona tu ndani yako unawaza sherehe sherehe tu, basi endelea na sherehe. Lakini kama ndani yako Roho Bwana anakuambia nataka nikutumie, basi simama, tumika, ziteke baraka zako kama Bwana aishivyo. Mungu wangu akubariki. Na unaweza ukatuma sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana, ama sadaka yako ununuzi wa hivyo vifaa vya umeme kupitia namba yetu ya Vodacom, lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Utatuma alafu taniambia kwamba mimi mtu fulani nimetoa hii sadaka kwa ajili ya kuweka Umeme ndani ya hema kutania, halafu na mimi nitatamka neno la kinabii dhidi ya maisha yako. Utatembea nalo hilo neno na litaenda kuthibitika na utaenda kuonekana katika yote yaliyo mema. Kwa hiyo utaniandikia hiyo message na kunitumia inbox kwamba hii fedha niliyoitoa ni sadaka yangu kwa Bwana kwa ajili ya ununuzi wa waya, alafu utamuona Bwana. Lakini pia kama unatoa sadaka yako kwa ajili ya kujiweka wakfu, basi unaweza ukaitoa sadaka yako na ukaniambia ya kwamba hii ni sadaka yangu ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Lakini pia kama lipa namba huwezi kuitumia kwa namna iwayo yoyote, basi unaweza ukatumia ile namba nyingine ambayo umeizoea. Inaweza ikawa ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.